STV kwa ajili yako.
Yeah, what up everybody? Big shout out to you wherever you are ukiwa unaangalia mchongo wa OSTV Tanzania, another big time. Mchongo unafahamika kwa jina la exclusive interview, na this time around kamera na mic ya OSTV imedondoka kipande fulani hivi cha Mkana Lady, Mtwara Town aka Get City, au sio? Mambo yanaenda fresh na leo tuko zetu maskani, kuna mshikaji tunapiga na exclusive interview. I know kwamba nataka kumfahamu mshikaji ni nani, anapiga harakati zipi, kwa nini amepata hii nafasi kupiga exclusive interview kupitia OSTV Tanzania. Tulia hapo hapo. Kitu ambacho nataka nikuhusie, kama bado hauja subscribe, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili ukae katika listi kama sio orodha ya Wanyamwezi ambao wamefanya hivyo. Lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunasimama kama OSTV TZ. Mimi naitwa Professional Info Quick Tina Mohawa Hunter Das Maswag name. Watoto wazuri waga wananitaga B kwa sababu ni finest FLD. Big shout out sana kwa director wangu anafahamika kwa jina la Director Faisal, au sio? Tulia hapo hapo, usipanic tukujue. Tupo kiskani hapa kwenye kibenchi fulani vipande fulani hivi za Mkana Lady. As I told you, niko na mzee baba hapa. Ni aje?
Eh bwana, poa, niambie.
Kama kahawa.
Da mzuka sana, Mungu anisaidie ese.
Mimi nakufahamu, lakini kuna watu wanakuangalia time hii hapa, wengine wanakufahamu, wengine hawakufahamu. So, jitambulishe we faida kwa wote.
Eh bwana, mimi naitwa Nicholas Samuel, jina la kiserikali au vibwana, lakini maarufu jina ambalo natumia kwenye sanaa naitwa Nicolazo, the R&B singer kutoka Mtwara, Tanzania.
Tishe sana Nicolazo, au sie? Kabla tujepiga story, tupe kwanza line fulani vya kutupitisha tukae njia moja kwanza.
Ah,
Lazima tuwekane sawa.
kweli.
Yeah.
Nasema kweli nimefika kwa mapenzi yako nayo nipawe, hata haje na nisitobanduka, we ni peke uneweza ni peke chamie.
Mimi nafikiri tuishie hapo hapo. Umetisha mzee baba, au sio? Haina noma. E bana, sasa Nicolazo, yeah. Umetutambulisha jina lako la kiserikali na wazazi plus vyeti, lakini pia umetuambia AKA yako. Share na sisi historia yako ya sanaa, wapi ilianzia mpaka hapa tunapiga story.
Eh bwana, story ni ndefu kidogo. Unajua hakuna mtu ambaye hawezi kuwa na story katika maisha yake, au vipi bwana? Mimi nilianza kufeel muziki tangu nikiwa niko mdogo, na kitambo hicho kuna aina ya muziki ambayo mimi nilikuwa naikubali sana, muziki ya Boringo ya Kongo. Nilikuwa napenda kuimba all the time, naimba sana, unajua ile nikiwa na mabrothers, rafiki zangu wa mtaa, naimba. Lakini katika uimbaji wangu maana ni kwamba unajua ile ni lugha ambayo mimi siifahamu au vipi? Kwa hiyo jinsi ambavyo nilikuwa nafanya ni kwamba jinsi ambavyo ngoma ilivyokuwa yani kwa maana msanii alivyokuwa anaitune, nilikuwa napenda ile melody jinsi ambavyo alikuwa anafanya. Kwa hiyo kwa mfano msanii kama Pepe Kalle labda Awilo, unakuta jinsi ambavyo anaimba, mimi nakuwa napita na zile melody zile, lakini maneno siyafahamu. Kwa hiyo nilikuwa najaribishia vile hivyo, ndio jinsi ambavyo nilikuwa nimeanza. Lakini pia baadaye unajua ile kishule shule wakati nasoma primary amini, nilikuwa naimba nyimbo ambazo bado nilikuwa naendelea kuimba zile nyimbo ambazo mimi nilikuwa sizifahamu, kwa maana ya kwamba yale maneno, lakini melody nilikuwa nafanya. Baadaye wakati niko mtaa ile baada ya kumaliza ile shule nikajikuta naingia kwenye muziki, lakini watu ambao walikuwa wameniinspire ni rafiki zangu wa karibu. Kuna mtu anaitwa Manmoa, kuna mtu anaitwa Faza J, Juma Mbongo. Huyo ni mtu ambaye alikuwa ameniinspire sana. Wakati anaimba imba, mimi nikaa wakati niko karibu naye, yeye alikuwa na rap, unajua ile. Wakati naanza kufanya muziki, nilianza ku rap. Yaani hayo mashairi hata sasa hivi ukiniambia nikufanyie sikumbuki, yani sijui. Kwa hiyo nilikuwa mara kwanza kabisa niliandikiwa verse na rafiki yangu. Kwanza nikaanza kuchana, nimechana, nimechana, baadaye nikaja kubadilika automatically. Nilipokuja kubadilika nisielewi ilikuwaje. Nikajikuta naimba, lakini wakati naanza kubadilika kuimba, kwa maana kuna wasanii ambao walikuwa wameniinspire kibongo bongo. Kwanza kabisa unajua Pasha nilikuwa naimba sana nyimbo zake. Wakati kipindi hicho Pasha anatoboa naimwimbia sio nini. Nilikuwa naimba nyimbo zake, lakini baadaye kuna wasanii wengine ambao walinivutia zaidi. Msanii wa kwanza alikuwa Nurueli. Anafanya muziki fulani wa R&B, aliniinspire sana. Kwa hiyo baadaye nikajikuta naimba imba hivyo, nikaanza ku create sana ngoma zangu naandika mwenyewe. Nikazidi kuwa inspired zaidi baada ya kutokea wasanii wengine kama kina Steve R&B, unajua zile. Alinivutia zaidi. Akaja QJ wakale kwanza kipindi hicho. Hivyo yani baadaye nikajikuta na kuwa taratibu, unajua ile. Kwa hiyo nikaendelea kufanya mashairi mpaka zikaja zile concert zile, kwa maana kwamba kulikuwa na matamasha ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini pia kipindi cha Migomigo, unajua kila Jumapili ilikuwa tunakutana tunaimba imba, unajua zile. Kwa hiyo pale Migomigo pale nikaja kukua zaidi, nikajikuta nakuwa mtamu zaidi. Kukatokea tokea mashindano mengi sana.
Mashindano ya kwanza yalikuwa ameandaliwa pale na mtu mmoja anaitwa Mchox, Mchox TZ. Aliandaa pale, yeye alikuwa na studio yake. Kwa hiyo akaja Migomigo kuja kutafuta vipaji. Baada ya kufika pale, kaandaa mashindano, mwisho wa siku nikachukuliwa mimi. Nikaingia Mchox Record nikafanya kazi. Kazi kaanza kwenda redio, nikazidi kukua zaidi, motivation, unajua ile exposure na nini, nikazidi kuwa mkubwa zaidi.
Hongera sana mzee baba. Umegusia mashindano, competition nyingi zimetokea, na kuna mshikaji wakati anajua anakuja kupiga story na wewe kupitia exclusive interview ya OSTV, akaniambia Nicolazo ni moja kati ya Wanyamwezi ambao wanapiga R&B kali sana kutokea kusini mwa Tanzania, especially hapa Mtwara Town, na kwamba umeshiriki mashindano mengi sana na mara nyingi mashindano ambayo umeshiriki nafasi yako inakuwaga namba moja tu. Mbali na mashindano ambayo umeyagusia ya Mchoksi, hem tuambie mashindano gani makubwa ambayo umeshawahi kushiriki na ukachukua nafasi ya kwanza?
Mashindano ya kwanza kabisa ilikuwa Bongo Star Search, ilikuwa 2009. Walidrop hapa mjini Master J, P Funky pamoja na Madam Rita walidondoka hapa kuja kutafuta.
Hiyo salama kuwepo.
Salama kuwepo, Salama Jabiri ya kuwepo, si alikuwa wapi nchi za nje huko sijui, sielewi. Hivyo yani. Kwa hiyo walipodondoka hapa mjini, competition ilikuwa kubwa sana, tulikuwa wasanii kama 1800 sio na ngapi. Hata buku mbili anaweza kafika, unajua zile. Tukapanga foleni, wasanii walikuwa wanatakiwa wanne katika ile competition. Walikuwa wamepita mikoa kama mingapi, wanataka kila mkoa wanachukua wasanii wanne. Kwa hiyo walipofika Mtwara mjini mimi ndio nilikuwa nimewakilisha. Nilitoboa hapa, wawili walitoka Lindi, mmoja alitoka Masasi. Kwa hiyo tukapatikana washindi wanne, tukaingia mjini, tukapanda Mpapai, tukaingia mjini.
Yaani mpapai ni kitu gani unatuache kidogo?
Kwa maana kwamba ndege precision, yeah.
Hiyo ndo kwa mara kwanza hiyo mwanangu tunakalia ndege.
Yaani huwezi kuamini kwa mara ya kwanza naingia mjini, sijapita njia hii huku, sijapita huku. Hiyo 2009 ndo mara ya kwanza kuingia mjini, lakini mara ya kwanza hiyo
Yaani mara kwanza kuingia mjini, mara kwanza kwenda Dar, au sio?
kwanza kwenda Dar, lakini mara ya kwanza kwenda Dar nimeingia na ndege. Kwa hiyo Dar ilikuwa very fantastic, yani nilienjoy sana. Ni kitu ambacho sitoweza kukisahau katika maisha yangu kiukweli. Yeah, kweli kweli.
Kupitia BSS, kupitia kipaji chako pia.
Yeah, kupitia BSS lakini pia kupitia talent yangu. Tukafika Dar, Dar competition zikaendelea tena. Maana pale tulikuwa tuko kama wasanii 50, unajua wale ambao wamechukuliwa mikoani. Kwa hiyo tulikuwa kama 50. Tukafikia sehemu moja inaitwa Giraffe Hotel, Mbezi Beach kule, kitu kama hicho.
Unyama mzee.
Unyama unyama, tulienjoy sana kiukweli, it was good, yani kabisa, yani ilikuwa safi. Kwa hiyo tukafika pale tulikuwa kama 50. Pale mashindano yakaendelea tena, unajua wachujwe 30, wabaki 20 waendelee na mashindano ya top 20 mpaka ipatikane top 5 na mshindi wa kwanza. Kwa hiyo tumekipiga pale mara ya kwanza tumepiga wakatoka 10, tukapiga tena wakatoka 10. Watu wanaimba bro, ujue. Watu wanaimba, yani kwa maana kwamba wale watu ambao walikuwa wanachukuliwa mikoani sio kipolepole. Yani kila mtu ambaye anachukuliwa anakuwa ni fundi, unajua zile. Kwa hiyo tukapiga competition wakatoka 10, tukapiga tena wakatoka 10 wengine, tukapiga tena wakatoka 10. Mimi nikaja kufail kwenye top 20 hapa kati hapa. Pale ndo nikachomoka, lakini pia unajua ile time nilikuwa niko shule Ocean pale napiga. Kwa hiyo nilivyoondoka pale niliondoka na material yangu mzee, na wakati napiga kule zile issue kuna na kaza, unajua kwa hoteli. Kwa hiyo nikatokea pale nikarudi tena Mtwara, nikaona sio case. Kwa sababu kule pia mambo ya shule na nini. Unajua kipindi kile pia nilikuwa niko chali, unajua ile confidence ya kupambana na watu tofauti tofauti, unajua kutoka mikoani. Kwa kina Peter Msechu niko naye mwaka mmoja ujue. Peter Msechu nilikuwa naye mwaka mmoja. Kwa hiyo zile issue za kwenda kubaki.
Yaani unataka kutuambia kwamba yale mashindano ambayo Peter Msechu alitoboa na wewe ndo ulikuwa naye, au sio?
Nilikuwa naye Peter Msechu, nilikuwa naye nashuka airport pale. Wakati natoka nje nimemkuta amesimama sehemu fulani ana gita. Kwa hiyo nilikuwa naye mwaka mmoja. Yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo baadaye nilivyorudi Mtwara, karudi tena shule, piga piga zile harakati na nini unajua. Hivyo yani. Yeah.
BSS mashindano makubwa ya kwanza, au sio? Ambao ulikuwa winner ukawa unawakilisha mkoa wa Mtwara, au sio? Mtwara mjini kabisa. Ukaungana na wenzako watatu, jumla mkawa wanne, mkaenda kuwakilisha Southern Zone, yani kanda ya kusini, si ndio? Hongera sana mzee, hatua kubwa. Mashindano mengine makubwa ipi ambayo wewe ulishawahi kushiriki?
Mashindano makubwa mengine ilikuwa Kili Music Tour. Ilikuwa ni
Yale ambayo yanatokana na tuzo zile ambazo zilikuwepo za Tanzania za muziki, si ndio?
yeah, tuzo zile kubwa zile ambazo walikuwa wamechukua wasanii, lakini pia producer bora wa mwaka. Kwa hiyo hivyo Kilimanjaro ndio alikuwa mashindano ya pili. Tulipiga kule juu, mwendo ni ule ule, msanii kama wote. Alafu wanatakiwa usaili wa kwanza Wanatakiwa wasanii watatu. Alafu finali anatakiwa msanii mmoja, lakini pia kwenye usaili majaji walikuwa official, unajua ile. Kulikuwa na wasanii, amini kulikuwa na Barnaba, kulikuwa na Mataluma, Queen Darleen, Juma Nature, wengi wengi walikuwa wengi wengi, Professor J alikuwepo. Usaili wa mwanzo. Kwa hiyo tukapiga pale, tukapiga trip kama 5 hivi, unajua round zile. Walichujwa wengine, walichujwa, tukabaki kama wasanii watano, tukapiga round kama 5 hivi. Wanatakiwa wasanii watatu. Kwa hiyo tulivyopiga piga pale tukapatikana watu watatu, tukapatikana mimi, Gift Julius pamoja na HMO, mshikaji mmoja raha leo kule, mwanangu sana hivi, unaona zile. Kwa hiyo hivyo baada ya kupatikana pale ilikuwa siku ya Ijumaa, ilikuwa ni Ijumaa usaili. Alafu Ijumaa inayofuata tena finali. Kwa hiyo kule walijaji wale wakina nani, wakina Madam Lita, I mean sorry, wakina nani, Professor J. Alafu kule uwanjani finali ilikuwa ni kitofauti. Yaani sio wale tena, uwanjani ni majaji ni watu.
Wananchi ambao wamehudhuria kuangalia tamasha, au sio?
Wananchi ambao wamehudhuria tamasha ndo majaji. Akamwambia nani huyu nani amini Chiza, akamwambia oya Juma, huyu jamaa anafanya sana ubwa mdogo, anafanya kinoma. Umeona eh? Jay Moe kuna beat ambayo alikuwa anafanyiwa na Chiza and Brain. Baadaye Jay Moe kanisikiliza akaelewa, akasema dogo tufanye kitu. Niko B Record. Jay Moe kafanya ngoma inaitwa Mama Mkwe, nikapita chorus. Nikampigia chorus kitu. Lakini haikuachiwa. Nakumbuka ilikuwa imeachiwa, imepelekwa redio, ikapigwa siku moja. Sasa sijui kulikuwa na utaratibu gani ulikuwa hujakamilika, sielewi. Kwa hiyo Jay Moe nikapita naye, zikapita siku kadhaa, kaja Babylon Busy, Mr Blue, Baisa. Kaja pale akaniintroduce. Nilikuwa nimekaa sehemu fulani hivi, unajua niko mbali, kuna sehemu fulani kuna kama kinini. Kuna kama kiofisi fulani kana nimechill pale. Baisa yupo kwenye ndinga anapiga piga story na washikaji. Chiza akaenda akamwambia bwana, kuna dogo mwanangu anaimba, inabidi ufanye naye kitu, utamsikiliza. Baisa akatoka kule kanifuata hadi pale nilipokaa. Oya dogo, nakuaje? Nikamwambia fresh, ni vipi? Poa, nasikia unafanya sana mdogo wangu. Nikamwambia eh. Hebu niimbie kwanza kidogo. Nikamwimbia, akasema ah, itabidi tufanye kitu baadaye. Ngoja tusubiri kwanza ratiba za ndani ziende sawa, afu tufanye kitu. Kwa hiyo baadaye ilipofika time fulani hivi nikaitwa, tukaingia ndani, kasikiza mdundo. Baisa kapita verse, kapita na dogo mmoja hivi nimemsahau jina kidogo, kwa kule kule BOB kule. Kwa hiyo Baisa alikuwa na ngoma yake inaitwa Salamu. Kapiga verse, mimi nikapita chorus. Dogo mwingine kapita verse, ngoma likaisha la Baisa. Kwa hiyo ukiachana na Jay Moe pia nimepiga na Mr Blue chorus. Ngoma inaitwa Salamu, haikuachiwa. Yeah.
Noma sana. Tumeona Chizani Brain hapo alilibeba bango ambalo mwanao Joff Master ametoka nalo Mtwara. Mara baada ya kusikia tu the way vile wewe unafanya, akamwambia ah, Joff wewe tulia. Sasa hivi yu mimi ndo nasimamia bango, au sio? Alafu akakuweka connection kwa Jay Moe, kakupa connection na Baisa, au sio? Sasa ilikuwaje mzee baba mkasogea Tongwe Record pale ambapo mwanao uliyetoka naye Mtwara hadi leo hii yupo Tongwe Record pale na ikatokea kazi ya kufanya na Roma sasa?
Unajua obvious kwenye maisha, watu ambao mna ball pamoja, watu ambao mnaishi sehemu moja, watu ambao mnafanya harakati za aina moja, kuzinguana zinguana ni kawaida. It's a part of life. Iko hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea pale mwishoni, kwa maana kwamba Jofu na B Record kulitokea mgogoro tu kati ya yeye na CEO wa B Record Material. Umeona? Kwa hiyo walivyozinguana baadaye kuna vitu havikukaa sawa, unajua havikwenda sawa. Kwa hiyo baada ya kuzinguana Jofu akamicha pale, tukaendelea na harakati nyingine. Baadaye nimetulia zangu kipindi hicho nilikuwa na chill kwa Pasha. Maana kuna time Pasha alikuja Mtwara akafanya show pale na Amini Makonde. Baada ya kuimba imba tumeimba imba wasanii pale, baadaye akanielewa sana, akaniambia mdogo wangu itabidi uje Dar. Njoo Dar nikupeleke kwa Shedi Clever ufanye ngoma. Nikamwambia poa. Kwa hiyo nikatoka hapa nikaingia mjini, nikafikia kwa Pasha, nimechill sana pale kama mwaka mmoja na nusu.
Geto kwake yani.
Geto kwake nimekaa naye sana. Umeona? Kwa hiyo baadaye wakati naendelea kuishi kwa Pasha pale Jofu na yeye, baada ya kutoka pale akaendelea kutafuta tafuta ma studio, unajua ile. Akapigiwa simu na Jemada kutoka Tongwe Record.
Bosi mwenyewe.
CEO. Kapigiwa simu Baadaye mimi nimetulia zangu home, Jofa anipigia simu akamwambia, mjomba bana, mimi nimepigiwa simu kutoka Tongwe mwanangu. Kuna mchongo kule, inabidi nikachukua ofisi. Poa poa. Akaniambia sema wewe sikilizia, ngoja kwanza niende mimi kwanza nini pale mazingira kama siku mbili tatu, afu then nitakucheki. Hivyo kafanya hivyo, akanivutia waya, akaniambia tuweze Tongwe. Tukaingia Tongwe, amekuja CEO Mada, kanisikiliza, akaniintroduce kwanza, akamwambia bana, udogo mdogo wangu nimetoka naye Mtwara, anaimba sana, anaimba ni fresh. Anaimba. Je, mara unajua mtu fulani ninja kweli yani. Yani mtu fulani hivi unajua ukimuona tu unaweza ukaogopa.
Unatetemeka
Si unajua na hip hop ngumu nini. Nikaona sasa mwanangu Tongwe mwanangu ni studio fulani inapiga mikono ya hip hop, unajua migumu ile. Kwa sasa mwimbaji kama itakuwaje?
ukisikia paa zile.
Sasa lakini baadaye nikaja kujipa moyo, mimi nafanya R&B, unajua. R&B ni mziki fulani ambao unaendana na mziki wa hip hop. Ni mziki fulani ambao imetokea mbele huko, unajua ile. Kwa hiyo nikaona safi tu. Baadaye kuniintroduce kaniambia niimbie, nikamuimbia. Baada ya kumuimbia akamwambia dogo na bana pua vizuri kweli yani. Kwa hiyo kaelewa mwisho.
Mada huyo.
Mada huyo. Dogo na bana pua vizuri sana mwanangu. Kwa hiyo baadaye nikachukua mchongo nika niko lebo sasa. Hiyo ndo rasmi.
Rebo Tongwe Record.
Nikasema dai Mungu safi sana mwanangu. Unajua hizi studio nilikuwa nasikia tu niko home nini Mtwara. Nasikia kina Roma. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama nimechukua mchongo hapa Roma nitamuona tu muda wote.
Jose Mtambo.
Jose Mtambo nitamuona, wakina Nikimbishi sijui nani, unajua wale wasanii ambao wana bolbol mitaa ile. Kwa hiyo baadaye nikachukua lebo Tongwe, harakati zikaanza. Siku ya tatu kama ya ngapi hivi Roma huyo, nikasema bwana, unajua niko Tongwe hapa mwanangu. Roma katimba pale nini kama siku mbili tatu kaanza kuzoea pale na nini. Baadaye kama siku kadhaa hivi ikabidi Roma afanye ngoma KKK ile pale. Kaja na biti pale, project ndio inafanyika siku hiyo. Wakati ile biti sasa inapigwa ile, mimi nilikuwa napita pita, nimekaa kwenye kisofa fulani hivi naimba imba. Sasa Roma wakati ana create lyrics, mbona kama kuna kitu nakisikia, unajua zile. Kwa hiyo aliposikia pale akaniambia hebu imba tena kwanza. Mimi nikapita tena. Nilikuwa napita melody tu, yani maneno sina maneno, napita tu melody, unajua. Kwa hiyo nilipopita pita melody mshikaji kaelewa. Baadaye Jofa akajazia kitu, akamwambia bwana mdogo wangu huyo mdogo wangu nimetoka naye Mtwara kaja kuwaso, unajua zile. Kwa hiyo
Fanya naye.
fanya huyo safi, nimeelewa, humu itabidi akae humu. Kwa sasa kilichotokea pale Roma, ile melody ile ambayo nilikuwa niko nayo karekodi kwenye simu yake, kaendelea ku create mashairi yake. Alivyomaliza aka create mashairi ya melody zile za chorus ambazo mimi nilikuwa nimezi create. Kwa baadaye kaandika lyrics nini, akacompose fresh, akanambia hii hapa mdogo wangu. Mimi nikachukua nikaisoma nikapita nayo. Baada ya kupita nayo nikaingia booth nikapachika, niko na kitu.
Teki moja.
Kitu kimoja tu mzee baba. Nikapita nayo, vocals zikakaa, kaelewa. Kwa hiyo source ya kukutana na Roma ni kwa sababu Jofu alikuwa yuko Tongwe, lakini mimi pia kwa sababu niko na Jofu niko Tongwe hapo hapo. Lakini pia ndani ya mimi Roma ni msanii wa Tongwe, unajua zile. Kwa hiyo nilikutana naye katika mazingira hayo ya kitongwe Tongwe, as a family, unajua kwa sababu tunaishi kama familia pale Tongwe. Kwa hiyo ikawa ni simple sana mimi kupita kwenye ngoma ya Roma.
Ngoma ikaja kuwa kubwa sana mzee baba. Kwa upande wako wewe, ulikaa kwenye chorus pale, ilisimama kinoma ni au sio? Wewe ilikupush vipi sasa kimuziki katika maisha yako binafsi?
Ngoma ilisimama sana kiukweli. Namna ambavyo imenipushi, unajua push up ziko tofauti, ziko za aina tofauti. Sawa? Namna ambavyo ilinipushi ile ngoma, kitu ambacho nime proud ni kwamba imenitembeza sana kwanza kwa kifupi. Kwa maana kwamba kuna zile matamasha yale makubwa makubwa yale ambayo yanakuwa yanaandaliwa mjini, piga piga sana mafiesta huko wapi sijui, unajua zile mikoani. Kwa hiyo wakati Roma alivyokuwa anaenda, alikuwa ananichukua kwa ajili ya kwenda kupiga backup KKK na chorus na nini. Kwa hiyo nimetembea sehemu kadhaa, lakini pia exposure, unajua ile kukutana na wasanii, kufahamiana nao, unajua ile. Yaani kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa na gain sio kawaida, ni sio vile ambavyo labda ulianza mwanzo, unajua ile. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini pia ilinipa baadhi ya Vitu fulani unajua kuelezea connection, yeah, of course kitu kaa hicho connection. Da pale kuna kipindi huwezi kuamini brother, nimeishi vizuri sana kupitia ile chorus. Unajua ile. Yaani kupitia ile chorus ya Roma nimeishi vizuri da. Unajua ukiwa once nilivyotoka kwenda da nime struggle sana zile harakati za hapa na pale. Yani kwa sababu nilikuwa nafanya mziki, sifanyi mziki na maisha kwa maana kwamba labda nafanya mziki na napiga na mission nyingine. Mimi nilikuwa na depend on music only. Kwa hiyo baada ya ile ngoma ile kufanya tofauti na hayo mazingira mengine ambayo nimeyazungumza, ni ngoma ambayo ili connect na watu tofauti tofauti, wasanii wakubwa, unajua ile kufahamiana nao. Ilifika time mpaka nilitaka nipige chorus na mapacha wale pale, sema baadaye vitu vikaingiliana baada ya kurudi home. Hivyo ni wasanii wa Dar pale undergrounds wale ambao wanafanya mziki, watoto wa Dar, unajua ile. Yaani nikiwa nimechill hivi sometimes napigiwa simu na mtu, "Oye, anakuwaje babu? Wewe ndo Nicolazo?" Anambia, "Eh, uko wapi?" Niko Tongwe. Mwanangu ibuka sehemu fulani ba. Haina noma, sema wewe timba huku kwanza ili tufahamiane afu tuongee michongo biashara, unajua hizo. Kwa hiyo wanakuja hivyo wakipeana michongo bana, msanii fulani kapiga ngoma na Roma, unajua. Kwa hiyo nikawa na marafiki kibao, piga sana ngoma, piga sana vichupa, wasanii wadogo wadogo, lakini si unajua vichupa ambavyo hawezi kuvipushi vikaenda. Ni wasanii wadogo, wasanii ambao hawana management na nini hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho nilijivunia sana kwenye ile ngoma.
Hongera sana mzee baba. Safari ni ndefu mzee, si mchezo. Kwa mtu ambaye anatutazama time hii hapa kupitia OSTV, hem tukumbushe kidogo ile chorus the way vile wewe ulipita mpaka tukaishi vizuri pale mjini Dar es Salaam kwanza.
Chorus ya KK ya Roma.
Yeah, ya Roma.
Ona mi mzalendo mwenye mapendo, nakemea wenye biashara magendo, wanasema nimepinda kama mizengo, wanasinzia kwenye mijengo. Ona mi mzalendo mwenye mapendo, nakemea wenye biashara magendo, wanasema nimepinda kama mizengo, wanasinzia kwenye mijengo.
Bana, tisha sana mzee baba, tisha sana. Mzee baba, sasa pale mbali na kufanya kazi na Roma, kuna mizigo yetu, yani wewe kama wewe ulitengeneza pale Tongwe Record.
Yeah, mizigo ni mingi sana, mizigo ni mingi sana ambayo nilikuwa nimefanya. Lakini kuna time unajua kulikuwa na utofauti ambao ulikuwa umetokea pale Tongwe. Kama unakumbuka vizuri, kuna time brother yangu Rhymes of Magic Attraction alipata majanga fulani hivi ya kutekwa ile, unajua eh?
Yeye na Moni.
Yeah, of course na Central Zone Moni. Kwa hiyo kuna ngoma nilifanya kama 7 hivi. Hizo ni mashine, na uzuri ni kwamba zilisimamiwa na engineer mmoja hivi kutoka Kenya anaitwa Yudi. Yule ambaye anafanya mixing ngoma za Roma zote na ngoma zile ambazo zinatoka Tongwe zote. Kwa hiyo project nilifanya na mtu anaitwa Watachilambo kipindi hicho, mwanangu sana, kabla hajaingia kwenye mziki wa Mungu.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.